Yes, tuko live kupitia Online TV kwenye YouTube, lakini pia tunapatikana kwenye Instagram at Online TV, lakini pia ukiniandikia kupitia Chance TZD kwenye Instagram na Twitter utakuwa umefanya kazi poa sana au vipi? Sasa jambo la msingi ni sisi kupiga mastori ambayo yanafanya poa sana kwenye kurasa mbalimbali za kijamii, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii au vipi? Sasa leo nataka nigusie story ambayo inahusiana na Diamond Platnumz pamoja na binti ambaye alikuwa zamani anatoka na Aslay na amebahatika kupata mtoto na Aslay pia, ambaye anajulikana kama Tessy Chocolate. Ya. Watu wanasema kwamba hawa jamaa wako kwenye mahusiano, yani hawa wawili wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ikumbukwe Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tanasha, lakini pia wameweza kupata mtoto siku ambazo so nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni story ambazo zinasisimua sana watu wengi sana wanataka kujua kitu gani ambacho kipo ndani yake au vipi. Sasa ukiangalia ukijaribu kulinganisha matukio, tukiangalia Tessy Chocolate alisafiri kuelekea Kigoma, lakini hakuna ambaye alijua alisafiri kwa sababu gani. Unaweza ukakaa ukafikiria, mimi na wewe hatujui. Sasa Tessy Chocolate hamna kitu ambacho back in days labda amewahi kukifanya ikaonekana kwa watu kwamba anamsaidia Diamond Platnumz kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumemjua Tessy Chocolate kupitia Aslay na baada ya kupata mtoto na Aslay ndo Tessy akaanza kujulikana kama Tessy Chocolate au vipi? Sasa watu wanajaribu kuconnect hapo. Ukiangalia safari ya Kigoma ilizua mengi sana au vipi, lakini pia ukiangalia matukio ambayo yalikuwa yakifanyika Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate, ukitizama amefanya interview pia kupitia Wasafi, unaweza ukaangalia kana kufanya interview, lakini yaliyozungumziwa pale wananzengo wanajua yote au vipi? Mimi sijui na wewe hatujui. Sasa tukae sawa tuweze kusikilizia, tuone michongo inaenda vipi. Ni mahusiano ambayo watu wengi sana wanayatamani kuyaona kwa sababu wanamisi sana mahusiano ya Diamond Platnumz kudate na msanii kutoka Tanzania ama msanii wa ndani ya Tanzania. Hilo ni jambo ambalo linazua gumzo sana au vipi? Hiyo ni U Trends Online TV, tupeane madili, tupeane mastori kibao ambayo yanafanya poa kwenye kurasa mbalimbali za kijamii kupitia Instagram, Twitter na kupitia mtandao wote ule ambao unaupata wewe au vipi? Naitwa Chance TZD, Instagram na Twitter, tumalizane pale tujibandike machata yote au vipi? U Trends Online TV.